Hi, how you doing, guys? Hope you're okay. It's me, your girl, Flozie Firebaibe, all the way from 87K no Kiambu. And the objective, the goals, the mission, and the vision of this channel is to keep you entertained. And guess what, guys? Today is Monday. Oh, a lot of people don't love Monday. They're like, oh, Monday, oof. But guess what, guys? Today is Monday, and I don't know. I can't shout that much because my voice is like having issues. But so today it's a very wonderful Monday because we're gonna talk about online dating. Yeah, online dating, guys, is the thing we're talking about today. I know you're all excited, man. You're all excited. And I'm excited too, Manze, because I got a lot of stories. Yeah. Who has never ever like crushed on someone online? Uh-huh. And then you have a crush, kumbe ni scammer, ama kumbe it's just a guy who want to have fun with you and he's not interested in you. So today we're gonna talk about those experiences because ni tujuane Monday. So we're going to get to know each other and then we're going to those experiences because personally niko na experience ya kudate online actually. Nani hajai date online? Alafu you all know manze, mi kama hapa naambianga true story. Vitu zimenihappenia. So ambiangi vitu zenye hazija happen, naambianga vitu zimenihappenia. So today, hey, today be ready. Be ready. Kuweni tayari. Na mkuwe na maji because you're going to laugh your neck off, your throat off. Utacheka muishe. Kuna mtu ataita mtu akuje amsugue nini mgongo akisema, "Is this for real?" 'Cause manze, kuna time unakuwa single mpaka unauliza God, do I need to go and question my ancestors? So unaona the best thing that can happen ni kudate online. We unapata msee online manze anakupe pressure, unajiuliza God. Anyway guys, it's Tujuane Monday and I am your host, your host, your only and only host, Flozie Firebaibe. Manze, ukiingia hapo ndani, make sure you comment, leave a like, say something. Let me know you there. If you want to guest, manze, the best thing about using StreamYard is that you can be my guest. That's the best thing about using StreamYard. Unaweza request hapo hivyo. I don't know whether I'm the one who is to invite you, but utaongea hapo hivyo and then you can be my guest. That's the best thing of doing a stream using StreamYard. Yeah, and then I can see the comments hapo hivyo. So manze, today it's gonna be that day mko Flozie. Na venye tunaonanga ukikuwa innocent. Ama venye tunaonanga ukikuwa yenyewe nakuwa mu innocent. Hiyo nayo si ati kutafutilia. I'm very innocent. Ukweli. Si mnajua nakuwa innocent. I'm a very innocent girl. Msichana hajui maneno mingi, very innocent. Vitu zingine hata ni nyinyi mnaniambianga. I'm always innocent. Ukweli. Sasa shida yangu actually, I've come to realize that even when I say something very serious, like I'm always an innocent girl, najipatanga mi mwenyewe nikicheka. So somebody else will never take me serious. Actually, a lot of my friends don't take me serious. Like I say something, hata niweke status, they always take it as a joke. Manze, sometimes I'm serious. Na kuanga serious saa zingine mnaichukulianga kaa jokes. Ni kaa venye Njugush alikuwa anasema alichapwa, alinyang'anywa. Ni kama venye Njugush alisema juzi hapo University Way alipatana na wakora na akaibiwa na mama mshosho. But the way Njugush is explaining that story, walai, personally I was laughing. I'm like, "Njugush, are you for real?" Actually nilikuwa namhurumia alafu nacheka. Ilikuwa the story you read, you want to cry and laugh at the same time. Kwanza penye aliekelewa makofi mbili juu hakuwa na do. And then he's like, "Simuchukue hizo, simuibe tu hizo merchandise ziko hapo nyuma mkavae." Akaekelewa makofi mbili. That part nilimhurumia like alichapwa. Wewe unaimagine Njugush akichapwa makofi? But tena nikamchekelea 'cause it's funny. And then the way he said like aliekelewa kakisu kwa kahasho. Ah, He's never serious. So it's like that. Nikisema kitu, mabeshte wangu husema ati I'm never serious. They say like everything I say, it's like I'm joking. I'm not joking. Anyway, so leo sio kujoke, leo nawaambia vitu serious. Like nimewaambia, yeah, so there was this time, and this is a serious story, na msicheke. So there was this time sikwenda home Christmas. Manze nilikuwa pabaya. So alafu unaona like kaa hujazoea kwenda home, hujazoea kutoenda home Christmas, kuna kale ka feeling unakuanga nako, fulani alienda home, I wish ningekuwa home, 'cause most of the time watu wa Nairobi and everything wanapatikananga home Krisi. So you like, fulani alienda home nini nini. I think I still remember Fulani's number. Let me call Fulani. Okay. So I called, it was a guy. So I called. But when I called, I made a mistake with one digit. Kuna kwa 0728, 8 hazifanani. Yeah, 28 na 0723. So instead of putting 0728, niweke 0723, but the rest numbers zinafanana. That's what I did. So after kufanya hivyo, guys, when you come in, kindly like the live and then leave a comment there. Let me know you there, manze. Say, ushaikuwa na experience ya online dating, or have you ever dated somebody blindly? Alafu ukakuja kummeet. How was the experience ya kumeet someone, especially if ni mtu ako Kenya? Si hizi za America na Ukraine, hapana. Hata hizo za America na Ukraine na Europe na UK na za abujubuju. Kama uko na abujubuju unaweza tuambia, ama kuna beshte yako unajua ako na abujubuju. Abujubuju ni wazee wenye wako na pesa, hao hatuwaiti sponsor anymore. Kama mtu ni mzee na ako na pesa anaitwa abujubuju. So kama kuna mtu najua ako na abujubuju, unajua experience alipitia, we're gonna share it today 'cause leo is Tujuane Monday. So just say, and also ukiingia usisikie vibaya, like hii live manze, comment hapo nijue uko hapo. So let's continue. So nika miss digit moja, nikaeka wrong number, nika call. So when I called, I think I was stressed up. So ni call and then we hear speaking Kiswahili, tukaongea how was Christmas, so and so alikuja. That son of a woman akaniambia, yeah, alikuja na msichana wako fulani, alikuja, because the call was to somebody who is a family member. Sasa nikamweka nikamuuliza na Kikuyu, he, nĩwageire andũ, ulipata watu? Jamaa akafloat, nikasikia ile chik, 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 ama ile zzz. Jamaa alifloat, I swear alifloat. Nikamuita jina ya huyo mwenye nilikuwa nadhania napigia, akanyamaza. Akamuuliza, for real, for the last 15 minutes nimekuwa nikiongea na nani? Now that is the problem ya kuwa mtu mwenye unaongeaga sana alafu mnaulizana vitu mtu anaweza jibu. Nikamuuliza, kwani ni nani? Nikaitana hiyo jina, akasema kuongea ukweli sio yeye, but nimebambika kuongea na wewe all that time. Nilikata simu. Unaweza feel aje? Niambie, unaweza feel aje? Yaani umekaa kwa phone like 15 minutes, mnaongea na mtu story, mnacheka, and that person anajua yenyewe hii ni wrong number nimepigiwa. I think alikuanga na stress za kwake. So after that tulikakaa 30 minutes, hiyo namba ikanicall tena. So venye ilinicall, nikachukua nikamuuliza, what else do you want? You have already impersonated someone, tumekula na wewe story zenye hatukufaa kukuwa tunaongea mi na wewe, and then you already like umenibore. Akasema, I'm sorry, ni venye hiyo sauti yako ni sexy, umenibamba tu, nikaona ati siwezi kuambia ni wrong number, we have to keep talking. Guy, woi. Nikwambia niliambiwa hivyo. Guy. Nikaa nilikuwa nimengojea kuambiwa hivyo. We, nilikuwa naangalia chini nachora Africa na South Africa pamoja.
Saa hizo hata nilikuwa najua Madagascar na kona zake zote. Ungeniambia nikuchoree map ya ati mafu. Ungeniambia nikuchoree map ya Asia ningekuchorea na sijui venye inakaa, ama ya America North na South zote. Yaani mtu amefall in love na sauti yangu kwa simu, hajaniona bado, but ako in love. In love, baby. Hebu niambie, hata kama ni wewe mimi, hata wewe ungekuwa mimi, eh? Ungetaka kusikia? Alafu pia yeye alikuwa na sauti amazing. Nikamwambia hata wewe your voice it's mesmerizing. Hata mimi nilibambika kuongea na yeye. So that's how tulianza kudate blindly. Hiyo sijui kaa ni long number dating, hiyo si online dating, but somehow iko na features za online. Alafu by then sikuwa na simu tunaweza Skype, ilikuwa ku Skype ama ni ku video call, whatever. Hata WhatsApp haikuwa imekuja. So this guy, hata sikuwa na simu inaweza tumiwa picture. So nilikuwa namuuliza ni unakaa aje, ananiambia I'm tall. Namwambia aha, dark, oh yes, keep going. Nikamuuliza macho ni kubwa ni ndogo, akaniambia big eyes. I'm like her. Aha. Akaniambia I'm tall, dark and handsome. Niko you are tall, dark and handsome. Akaniuliza na wewe unakaa aje? Nikamwambia okay. Sikumbuki venye nilimwambia, but nilimwambia I look good. Nikamwambia I am brown skin. Hizo ni zile siku watu walikuwa wanataka brown skin. Nikamwambia I'm brown skin, medium height. By then nilikuwanga petite. And then nikamwambia I'm cute. Hey, akaniambia sauti yako ni sexy. Nikamwambia thank you. We, si hapo, that is how it all started. Tukakuwa tuna chat usiku. I could not sleep. Hii mapenzi ilikuwaga on another level. Na muongee. Mnaniangalia hapo, mko na hiyo experience. You guys, you have that kind of an experience, yeah? Hiyo that experience of chatting. Hakuna kitu ilikuwa tamu kama kuchat. You would chat. You would chat, unapata ulikanyanga ukuta hivyo mpaka ukakanyanga ceiling, umesimama na kichwa. Juu hizi chat za usiku zilikuwa zinashika vizuri sana. Alafu Safaricom ilikuwanga na ile offer, ilikuwanga na ile minutes offer, like ilikuwa na chat offer. Hata saizi bado I think ziko. I don't text anymore, like chat za simu, but those time hata ungeokoa ndio ukuwe na chat. We, so that's how it was with my guy. Alikuwanga, he was raw. Yeah, he was raw. Wajaruo manze, venye wanakuita tu majina. Hey. Wanakuita majina unashangaa. So yeah, he was raw. And he had a very good voice. That is the thing. He had a very good voice. So my guy, Valentine ikafika. We have to meet on Valentine. Sasa hii ni ile siku inakuanga siku ya mbivu na mbichi. Najua some of you mnafikiria tulienda ku meet archive. Hapana. Cause mimi nilikuwa naishi Kahawa West, yeye alikuwa anaishi Kahawa Wendani. Nasikia hizo ni makahawa. So meeting point ikakuwa tu Roysambu. But sasa Roysambu, oh my God, mbona nikakumbuka hii story. Sa Roysambu, by the way, Roysambu at that time ndio ilikuwa renovated, kulikuwa na bridge. So we decided like the right place to meet ilikuwa pale kwa bridge. Manze ukiingia kwa live, ongea, sema nimeingia, nisalimie, niulize how I am. But then, are you guys seeing the page the way I'm seeing it? Like, you can comment. I hope that the live is okay. Like, you can see me clearly, the voice is okay. I'm doing live for the first time using StreamYard. So is the live okay? Sorry. Is everything okay? Like, I can see half people there. Comment there, tell me, is it okay? The voice is not the voice. Mnanisikia vizuri? Because the voice today, tuendelee.
So tukapanga date. Valentine. Ilikuwa for the first time naenda date Valentine. But now this one was a blind date. It was a blind date, manze. You've never met this someone, humjui. So tukaambiana tupatane kwa bridge. And you know when you're meeting people for the first time, you have your thoughts. And that person also he or she has, they have their thoughts too. You have your thought, they have their thoughts. So mi siwezi enda blind date peke yangu. I told my partner in crime, kamuuliza uko na mpango ya Valentine? Hapana. So kuna date tutaenda. I don't know what is wrong, like madem, walai, mi sijui shida yetu inakuwa nini. Ati ukiitwa date unabeba mabeshte zako. Ushaita dem date akakuja na madem. Ati manze, kwa mfuko yako unajua uko na kaa thao, unajua huyu dem akikuja nampanga na tuchipo na ka sausage hivi ama na ka chicken, hata mi nikule chipo na ka chicken quarter na kasoda ama na kajuo, hii thao itatoshea. Alafu dem anakuja yeye na rende yake ya wasichana kaa wanne. Thank you so much, Skyra. Yeah, live iko sawa, sound iko poa. So msi anakuja na rende ya watu wanne, sa uko thao bro, nitaifanyia aje? Ni thao, wamekuja wase tano. Mpaka unapatanga kipara huku anayo. This is a thing with us women, walai. But I think especially when you're meeting somebody new, ama unataka tu mtu ukuwe na excuse ya kumuacha, unaenda na rende. But if you know this guy, ama keep this guy. Ai, kuna mwenye hata utakangi mabeshte wako wajue. Kuna mademu nashtukianga tu waliolewa, unashangaa fulani ameishi single all her life, ameolewa aje? Unajiuliza ni nini inaendelea huku eh? But madem, mi sijui shida yetu inakuwa wapi. So that what happened. Hata mimi huyu sikumsamehea, sikuenda date peke yangu. We naenda date peke yangu kwa stranger peke yangu na akini kidnap, eh? I don't trust, like simjui. Okay, tumekuwa tukiongea, amekuwa akinipea very good nights with the talks, but now I don't know this person. Siwezi enda peke yangu. But he was lucky. Me, I'm not I, actually all my life I've never had a gang. Only once ni tulikuwa tunatembea wasichana wanne. We used to be four of us. But after that, ati Skyla atalipa yangu na yake. Eh, wewe ni mzuri hata unanilipia. Kuna mwenye hatalipa. Ati the rest are invisible to me. What if nilikwambia atakuja na mabeshte? But you know, most of the time we don't make you aware. We won't tell you ati nakuja na ukikataa. Ankabanka madem hutaka kufroze na a new man yet they don't know them that well. Utaenda kujiaibisha mwenyewe. Yeah, but sometimes unajua saa zingine pia nyinyi wanaume mnatupeanga the wrong impression that like you have it all. Like just baby come with all your friends, come with all your community, come with your ancestors, I'll sort you out. Unajua, like unajua when you're trying to impress a lady, you like, I cannot lack anything. For you baby, I'll do anything. If for me you do anything, let me come with the whole community. Mi nitakuja na mabeshte wangu wote. But me, like the person who date me, they will be lucky because I'm not that girl who has a big multitude of friends. Like I don't like those a lot of people around me, because most of the time shit go down. Most of the time when you look at people who walk, most of them shit go down. So let's go back to our story. Sasa niko hapa, I am here with I am here. I told my friend, I told her, guess what, tuko na date. Uko na mpango ya Valentine? Do you have any plans about Valentine? She was like, nah, I got you, baby girl. We got a date. Uh-huh. We got a dress to kill. We are going to dress to impress.
But sasa meeting point, don't forget. Ati kwani nilikuwa na kudate na community? The moment you tell me like you gonna do everything for me, what if me I care about my community? I'll come with them. So luckily, like I always like, hey, Rosie, you know Rosie, you all know Rosie. Like Skyra, you know Rosie. Maybe Akabaka is yet to meet Rosie. Pinky Kadash. That girl, she like my friend when I know she got my back. No, she's like, no, she always got my back. I always have her back. So those days, kamwambia tunaenda hii date, mtoto tunaachia mama yako, alafu tumpange, tunaenda tumeambiliwa kazi Roysambu. Honestly speaking, tuliachia mama ya Rosie mtoto and then tukamwambia tunatafuta kazi. Hata hiyo ilikuwa kazi, tulikuwa kazi ya kutafuta boyfriend. Don't judge, msini judge, but hiyo ilikuwa kazi. Akabaka sikutafuta boyfriend ni kazi. Skyra sikutafuta boyfriend kazi. So that's how it was. Nikaachia mtoi wangu, mama ya Rosie, tukaachia mama ya Rosie mtoi, tukang'ara, tukaenda kwa bridge. So tukasema hivi, tutakaa, unajua kwa bridge sasa the best thing about hapo kwa bridge, a lot of people are there, couples nini. So we stayed there and then we said like we exchanged phone. Me, I gave Rosie my phone. I had her phone. So when the person calls, Rosie will be the one who will pick the call. This is a blind date, maze. Hii hata si online dating. This is now a blind date. Imetoka from long number, now it's a blind date. So Rosie had my phone, I had her phone. So huyu jamaa juu tulijua side yenye anatokea, tutakaa tumeangalia. Akipiga simu aulize mko wapi, tukiona ni kijamaa kinakaa hivi hivi, tukate simu na tujikate. Ikizidi wabaya. I used to be bad. I used to be bad. Ilikuwa if huyu mwanaume anakaa vibaya, tunakata simu na tuende zetu. Kumbe the guy later told me that pia yeye alikuwa hivyo. If I don't look good, if I don't look good, pia yeye atakata simu na aende zake. Like atanilenga na aende zake. But hakunajua tumekuja wawili. Okay, it's a full time job. Agabaka anasema it's a full time job. Saa zingine mnakuanga hadi na side hustles kadhaa. Si tunaangalia potential. As a woman, when I'm gonna date you, like Agabaka, if I'm going to date you, I have to look at you and like have a committee in my head. Actually, when Professor Hamon anasemanga women, we always have committee in our heads. It is true, but we did not want anyone to disclose that truth to the public. If you date, like if you want to date me, a lot of things happens when we're dating. So I have to have that committee in my head and look at you, Akabaka. So huyu chali ananikatia, nikimwangalia hivi in the next 5-10 years, does he look like somebody who has like future plans? Does he look like somebody who can father my children? Hiyo ni honest. Kibi anasemanga, and it's true. You look at a man and huyu 10 5 years, if like now he's behaving like this, 5 years from now, if shit happens, if whatever goes down, and then he happen to have a baby, does he look responsible? Yeah, lazima uangalie. But me, I've never double dealed. Sijai double deal. Sijai kuwa na machali wengi. I've never dated like two guys at a time. I always at the purpose of your dating will get you what you're looking for. Yeah, but me, I've never dated like more than one guy. I date one guy at a time. I don't know how to multitask. Now that is the problem with me. Hata naonanga maybe that's why I'm still single.
And a lot of my age mates, they are already married. Ulikuwa unaona like fulani alikuwa na date na fulani, but unasikia bu fulani aliolewa, unauliza na fulani, ah, achali mwingine wa wapi? Hakuna mtu anamjua, but yeye ameolewa. You getting me? Akabanga. So, and guys, kindly share the live. Share the live with your contacts. So that's what happened this time. So mi niko hapa, tumeng'ara manze, tuko na tu high heels, tuko na tu high heels manze. Hii tuko na lipstick ya Irene ilikuwa inatoka 15 bob. I tell you the truth, that day I was wearing a 15 bob lipstick, but you could not get me out of the way. I think they still have the Irene lipstick. Ilikuwa ya green. Ilikuwa ya green, ukijipaka ina turn red. Ilikuwa inaitagwa Irene. I was wearing Irene red. You could not remove me from the road. Ungenitoa kwa barabara, but at that time tulikuwa kwa bridge. Tunaona machali wakikuja, tunawadiscuss ama ni huyu. Tuko ai, huyu venye anakaa hapana. E, huyu ako na kitambi. E, huyu kajamaa kakatokelezea. Alikuwa mrefu, alikuwa, he was a seven. Honestly, he was a seven. He was a seven. Hakuwa my expectation, but he was a seven. He was good. So he called, and then he was like looking who's gonna pick the call, who's gonna pick the call. But you know now we have exchanged the phone. Rosie is having my phone, I'm having her phone. So when he called, Rosie picked. And then he's like, "Is it Flozie?" Akasema eh, ni yeye. So when he came, we saw his good looking. There was no need of us running away. Omera jabe, hey, the guy was hot. We could not run away. Who runs away from a good looking guy? I've told you he was a seven. He was dark. He was tall. He had like these cute eyes, the eyebrows, the teeth were like, the smile was, ooh, wewe unaweza potea. Wewe unaweza potea. I could not run away. Akabanka ati from head to toe umevaa 500 lakini demands zako ni out of this world. Where those were the days tulikuwa tunaenda nini Githurai. Me and Rosie used to go to Githurai. Nakwambia Githurai nguo zinakuaje? Hata 500 ni mingi. Viatu za 50. I remember kuna hizi high heels tulibuy Giso where they were, tulibuy Giso na hizo zilikuwa expe, sijakwambia za 50 na za 30. Githurai those days, ilikuwa inatujua na hatukuwa tunaenda na gari, tulikuwa tunapita railways. Ukiwa Kahawa West unapita njia ya reli, unapita unatokea Githurai, sasa unaenda kwa soko. That's how we used to do. That's how we used to survive in Nairobi. Na tulikuwa mademu wako na demand. Akabaka hata ungetuona hata saizi bado tuko. Mi tu ndiye niko kwa soko. Rosie alipata mtu. Sasa mi ndiye tu I think demand zangu zilikuwa too high. Maybe hata bado ziko too high. But now the guy came. He was tall, dark, handsome, with a mesmerizing smile. Hey, poa sana, faithful to Yeshua mama. So he was tall, dark, handsome, hooded eyes. Oh my God, those eyes were like, oh God. Ni wale wanaume wanakuangalia ni kaa wanalala. I love people with those eyes. Damn. Oh. Nipea goosebumps. I don't want to think about them. So, but now this is the thing. Every time you going for a blind date, watu wanakuja wawili wawili. So we met, but we confused him. I'm like, "Hey Rosie, sasa umepatana na mtu wako, wacha niende." Nikawaacha hapo, nikawaacha Rosie na wa new guy. We call him who? We're not giving names. I don't want to give names. We call him Y. So I left Rosie with Y there.
Rosie doesn't like dark men. But honestly speaking, Rosie never dated dark guys. Hapendi. Hapendi. Her and dark guys, they are like North Pole and South Pole. They'll never come like. So, nimemwacha na mwanaume mweusi. Alimwangalia hivi akanifuata mbio. Ati we, kujia mwanaume wako. Ati ona hiki. Wewe sasa hizo hata hebu ona hiki. Ndio ulikuwa unakuja kumeet mimi, nilikuwa nimekuleta. Ungemuona stairs, ungemuona tu kwa stairs amenikimbiza mbio. It was so funny. Watu mpaka wanakaa kutuangalia, mpaka nilihurumia huyo chali. Ananipata pale chini ya stairs kwa bridge. Namza, guy, si ungepray wrong. Wacha ujinga. Kamejam saa hizo, wacha ujinga. Naweza kuleta alafu niachie mtu hapa na simjui. Alikaa tu pale akatuangalia, aliona tunakaa tu cartoons. So anyway, tukarudi after the drama, bado ni Valentine. Tunataka kutreatiwa. Hata si tunataka stori za kuambiana tulitreatiwa Valentine. So tukarudi, tukamuuliza saa plan, akasema nilikuwa nataka kuwapeleka mahali, and that's why Luo men are the best. Oof. Nilikuwa nataka kuwapeleka mahali, and then like we sit down, we talk, we get to know each other. I buy you drinks. And he was like, do you drink? I'm like, I don't drink. Yeah, from the I don't drink. He was, it's okay, I'm going to treat you. You know what, leo ni Valentine. I'm like, okay, twende. Saa hizo hata nikakubali ni wangu. I accepted. He was there to take me out. So imagine akabaka Mr. Y na alikuwa ameng'ara, alafu tunaanza kumchezea pikipiki ponke mpaka biero disco. That's what you are doing. But the moment he said, like, I was young and stupid, I was young and silly, and he's like, I'm going to treat you. So like, do you drink? I'm like, no, I don't drink. So what do you do? Like we can go and eat, tukule nyama hivi. I'm like, okay. Tukaenda, alafu akatuambia kuna restaurant iko pale, there is a restaurant after the bridge na hapo hivyo mbele kidogo, and then ako na beshte yake. So mi tunaambiana na beshte yangu, I'm sorry, why if you see me, I'm still your best friend, cause anyway it never happened, we became friends. So tukaambiana huyo beshte yake anasema, nikaambia Rosie, huyo beshte yake anasema kaa ni mhadi kumuliko na anakuachia huyu nichukue beshte yake. Aki women, we are evil. I used to be evil. Right now I'm not evil. I'm very good. So no judging, tunaongea online dating. So tukaenda and guess what? We mwenye alisema ati mademu wa supu wanatembeaga na mademu wanakaa tu hivyo average. The same thing implies to most men. Unapataga chali kitu akona beshte yake tu ako tu, sisemi kitu but huyo chali alikuanga tu ako tu, yeah, he was alikuwa tu, and then alikuwa amestunya, so when he talked tulikuwa tunangojea base. Hadi hii inakuwa shida ya watu wamestunya wako hivi, sauti ilikuwa sasa. Wacha nicheke, but that how it was. Ilikuwa sasa yani nasikia like ile, alafu akatuambia yeye anakuwa bouncer town we, but alijaribu, that guy was really trying kutuambia venye ako na kazi, alafu akiongea hivyo anajaribu kuonyesha huyu sasa Mr. Y venye bado hajafika.
Lakini anajaribu kuchomea Mr. Y, but Y ndiye alilipa hiyo bill. Tulikunywa alafu Y alituitishia kila mtu. By then nilionanga, nilishtukanga. Utakunywa Del Monte gani? Nikasema na wewe, akasema hatukukunywa kitu the same, like mtu aliitishwa chakula yake, bili yake na akalipa. Wanaume Wajaruo man. Okay. Sasa bado tunataka tubaiwe, mi nataka nibaiwe flowers. Mi nilikuwa nataka nibaiwe flowers. Niliwaambia the other day like nimepata my first flowers nikiwa an adult. Juu hii mwaka by the way nimepata my first roses hii mwaka, kugiftiwa roses. So nilikuwa nadhani ya Mr. Y ndiye atakuwa the guy to pay the roses for me. Hakunibuyia. Mpaka tunapita watu wa dori wanakuja huko kwa restaurant, naanza kumwonyesha venye nataka, nasema ah, situme. But he treated us well anyway. He was good, he treated us well. And then he said he wanna meet me again. That's always a nice thing ukienda date alafu mtu aseme anataka kukuona tena. That's the best thing, the best thing that can ever happen ni uende date na msee and then they say they wanna see you again. That's when you know like, yeah, I was a lady. Nilimcharm, you know, nilimcharm. I mesmerized him. I was on top. Agabanga ka lipstick kangu ka Irene ka 15 bob kari mcham na ka powder ka 6 pose ya 60 AFS na Irene ya 15 bob. AFS ni 60, Irene ni 15 bob, hizo ni 75. They did the work. Zilicharm huyu mwanaume mpaka I say, "I wanna see you again. I wanna see you again." So after nimemjua, so the next date singeenda na Rosie. Yeah, that is the rule. But before tuende home, huyu beshte yake alitusumbua mpaka walikuwa wamekaa side moja na Rosie. Rosie akamuondokea, akakuja akakaa side ingine, huyu chali tukamsandwich. Si alikuwa amebambika. Now guys, now this is my problem with online dating ama wrong number dating or anything. So tukapanga date. Hii date sasa it's our second date. By then akaanza like, ukiona sija kutext we usinitext tena, hata nitakuongelesha. If you dating someone, either a lady or a gentleman, alafu mtu akuambie like, if you text me uone sikutext back, ama unicall uone sija receive, ukaekae kidogo call uone sija receive, don't call, I'll call you when I'm free. Huyo mwanaume ana cheat. Most probably like 95% ana cheat, ama huyo mwanamke ana cheat. So before this hii date tukapanga mara ya kwanza ikapostponiwa, tukapanga ingine kukakuwa na safari, tukapanga, but bado ananiongelesha akipata time. Bado he was there aniongelesha. Oh, saizi hata namjua, so tukiongea unamuimagine, you know how it is. So time ikafika after like a month, sasa tuko March, tukaenda date. Date tulienda Kahawa Wendani, but now this is where ilifanya ni have a lot of question mark. Mi saa hizo najikaisha, najilipia, niko na kwangu, and then nikuje date ukaniombee nyumba, like uniambie twende, ati twende tu kajue kwenye nakaa, alafu tukienda kwenye unakaa tunapata kazini yako ako huko, yule chali wa saseni. Alafu hata wakiongea, unajua watu wakiongea utajua msee ni nyumba anaomba. So mi sikuongea, nikangojea huyo beshte yake aende, nikamuuliza, huku si kwako? Ikakubali, ikabidi amesema si kwake. Nikamuuliza, if you really serious about me, mbona unileta kwa beshte yako?
Or what is the agenda? Akaniambia, now this is where it got really off. Akaniambia siwezi kupeleka kwangu, ati ex girlfriend wangu anakuwa wazimu, anaweza kuona akuchape. Ex girlfriend yako ananichapa akuwa na authority gani? Hii nilitext Rosie mbio mbio, Nicole, sema mtoto wangu anasumbua. And that's how it happened. Ikakoliwa, nikasema alikuwa like this is our moment, tukae tujibambe. Uzuri before tuende huko nilikuwa nishakula, alikuwa ashanibuyia chipo na sausage na soda. So Rosie akanicall, nimtext akanicall, akaniambia, "Eh, Flo, umekaa na Danso huku anasumbua." Nikamuuliza, "Ni serious?" Akaniambia hata madheni anajaribu kumnini kumtingiza, ako na yeye na huko bedroom, na unajua Danso haliangi, tunaona nikaa ako msick. Eh, nikaambia jamaa mtoto wangu ni mgonjwa, siwezi kaa cause already nishajua mtu hawezi omba nyumba ya wenyewe kaa hajapanga mambo yenye amepanga. So why alikuwa shajua hiyo siku ndio siku ya kuchinja, but unachinja kwa wenyewe? Ah, mi hapana. Mi auntie yangu alikuwa ashaniambia usiwahi kubali ati mwanaume aombe nyumba ama upelekwe lodging. So nikamwambia hivyo na nikakuwa tense, nikakuwa hata akili haiko hapo, na sitaki kumuonyesha. Ni ile unamuonyesha yenyewe, mtoto wangu ni mgonjwa, sijui nini, alafu unajua ushaanza kuambia story mwanaume, story za mtoto, aisee kinamtoka mpaka saa hizo unatajanga babake, nasema ka saa hizi na wakicall babake, auza babake, ambie mama ya Rosie anakuwa na namba ya baba ya mtoto wangu. Sorry. Hey, akashtuka, kamwambia si tunaweza meet tena. Hey, akashtuka akanizindikisha. Sa kuanzia hapo ndio we never met again. Tulikaa like 6 months hata the communication. Ati hizi ni vitu first date tulipelekwa kwa club, kulikuwa na wimbo. Sasa ningejuaje kaa kona dem honestly ankabanka? Lakini sasa kwanza kuniambia ati ex wake atanichapa. Huyo ni mwanaume. Mi ukianza kuniambia like if you wanna date me alafu anza kuniambia lakini nakuanga na ex mwenda wazimu, ati ex wangu saa zingine anatakaga, tuseme uko na gari, ati ankabaka unaniambia lakini ujue ex wangu ati namdropingi job, lazima nimchukue nimdrop job, nisipomdrop atanivunjia gari vioo. Bado uko na tuissue twa ex. Uh-uh. Nikaa saa hizi unidate nikuambie na ujue kuna zile siku naenda sleepover kwa baby daddy wangu, lakini nakuwa nikipeleka mtoto alale na babake. Hizo si ni bag? If today unidate nianze kukuambia hivyo. So the moment alianza sasa hizo stori za ati girlfriend yake, ex wake na kuwa wazimu, ni Mumeru huyo, hata ataniona tukiwa nawe kwa barabara akugonge kimawe. I was like, lakini ni ukweli nilienda kukula. Hiyo nayo si uongo, nilienda kukula. I went there with my stomach. I ate very well. I ate very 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 very. I took my stomach there. So alafu akaanza me I'm that person. Me I'm that person ukiniambia me I'm that person ukiniambia you need like something, nitajitolea. So this guy akaniambia anafaa kuchukuliwa army but ako underweight. So nikamuuliza, "How do you want me to help you?" Ikakuwa tuangalie workouts zenye tunaweza angalia, Tuangalie workouts zenye tunaweza angalia online ndio gain weight. Nililipa cyber enyewe, nilikuwa na thing for the guy. Nililipa cyber 'cause sikuanga na simu. Ati hizo ni uncooked lies, si ndio? But imagine this guy nilimwendea, nilienda mpaka cyber, nikaenda nikamdownloadia, nikafanyia research vitu anaweza kula, exercise anafaa kufanya ndio again weight. Sasa tulikuwa sasa na date ya tatu ya tulikuwa tumeet, mpe hizo notes zote. Nilipiga simu ikachukuliwa na msichana, ikaambiwa achana na bwana yangu. Bwana yako, ngoja nikuambie, if there are things I stay away from, ni mtu, somebody who is attached, somebody who has a relationship out there, somebody, if there is something like which is a taboo for me, I rather now die single and horny as fuck. Me, somebody's husband, mimi bwana ya wenyewe, Christ forbid. Nimesema hivyo, nimesema I rather die single horny and nikuwa na nyege kabisa, but somebody's husband. Mi kwanza nikuwa chali ati we ni chali ya fulani, I'm not interfering. I don't like it. 'Cause hata mi siwezi taka nifanyiwe hivyo. 'Cause the things you do for others, they shall be done unto you. They shall be done unto you. And sometimes they shall be done unto you thrice or quadra zinaambiangwaje, mara 10 ama mara 6. So I keep off. I keep off. Mi kwanza nikijua wewe ni wale mademu wanapenda wanaume wa wenyewe, I won't befriend you. I stay away from you. Honestly speaking. Na nikijua wewe ni mwanaume mwenye unapenda kuhanya na uko na bibi, I stay away from you. So that what happened. Kadem kakanipigia, kakaniambia stay away from my man. Stay away from my man. Guy, the audacity ati stay away from my man. Saizi naweza katafuta. Do you know huyo msichana alikuwa amenitafuta mpaka Facebook. I came to realize later 'cause tuliona, nilimwambia me this thing cannot work. I cannot date you 'cause you having all these baggages. It is not good for my health. It is not good for me. So let's be friends. And that's how we became friends. Sasa ilikuwa juzi 2016 tukahappen kumeet Kahawa Wendani. Nilikuwa nafanya tukahappen Mwiki, kumeet Mwiki. Anafanyanga academic writing. Sasa by then nilikuwa nafanya academic writing. We started talking. Nikamuuliza na yule demu wako Mumeru ulikuwa unaniambia, akaniambia by the way Flo, saizi hata tunaweza date. But sasa naogopa kukudate juu uko na mtoi. Na ukiniacha urudie baba ya mtoi. That guy used to make me he used to make me feel like naweza chukua kichwa yake nimgongeshe mahali. Namuuliza, for like we separated 2011, sisi ni 2016. Mbona sijamrudia all those years ikuwe saizi tukisettle? Niambia Flozie, mimi naweza kuoa akiwa walai, hakuna kitu mbovu kaa hiyo. Mi walai, if you ever watch this and you are my friend and you have ever tried that bullshit on me, ati naweza kuoa ni venye unakuwa na mtoto. Mimi unaoa ama ni mtoto? Hata hiyo naweza kuoa ati ni vile usiniambie wacha ujinga, peleka na huko kwenda huko, ati akifrozi unanimalizanga ni vile tu na alafu kuna wajinga wengine akiwa life Rosie, wewe you can make a very good wife, ni vile tu nakuanga na mtoi. Hata shida si mtoi, huu mtoi wako angekuwa dem ningekuoa. Kubafu. Please, if you know you're going to tell me that bullshit, don't even tell me. Juu mi huangalia mtu naona wewe ni mtu bloody fucking kabisa, kichwa yako tu imejaa bloody fucking. Kama unanitaka mimi nitake mimi, wacha kuleta stori za mtoi. Mtoi ako na maisha yake, niko na maisha yangu, ama ni aje?
Saizi akabanga hezi ongea. Mtoi ako na life yake. Kama unanidai nidai, wacha kuniletea story. Tena kuna wasee hawajui kuomba. Niambie Flozie, cheki na kudaingi na sikudai ni kuoe na kudai ni kunyandue ni kuache. Nadai tuonane kimabweha, hiyo story iishe. But it's like mi kuwa honest, mi obviously mi story za sijui friends with benefit sijui nini hizo nazo zi. So unapata hiki mseju, unajua kuna wale wasee wanasemanga hata kaa utanipenda siezi. So unaambia msezi, unasikia sasa msee anasema ati Flozie, ati Flozie unakuanga umeniua, unakuanga umenimaliza, ni vile tu unakuanga na mtoi. Sasa huyu boy alikuwa ananiambia, unajua nyi Wakikuyu nyinyi, plus if I'm into you and if I'm talking to you and you're not a Kikuyu, hata wewe fikiria, hata wewe fikiria, kwani nikikuongelesha sikuwa najua wewe si Mkikuyu? This thing about tribalism inakuanga inaniboingi. Alafu like tumeongea unaanza lakini nyi Wakikuyu, nyi Wakikuyu nini? Ati nyi Wakikuyu mnauanga mabwana. The heck? Kwanza kuna time nimeenda live ya Tagged, nikapata huyu mdem. Huyu mdem alikuanga Mkenya but hayuko Kenya, alikuwa hizi country sio za si Saudi ama nini, hizi country za kina Asia. Ako live akisema venye Wakikuyu ati akiambia sasa live yake inakuja wanaume other countries, from other countries, and I advise the kind of women they should date. If you wanna date a Kenyan, stay away from a Kikuyu. The heck? What's wrong with you? Kwani tribe zingine hazifanyangi makosa? Like so the guy was like, you are Kikuyu. So unajiuliza like Wakikuyu tumefanya nini? Ati but mademu wengi huwa wana fall for that shit easily, wanajipata wamewaiwa ball, kazi ni kuongeza following. Walai, wacha nikuambie, mi hata usema better ni leo huyu mtoto mmoja anajua ni moja hivi kuliko unidanganye unanipenda alafu niache. I've seen that happen to a friend of mine. Alikuwa na watoto, sorry, alikuwa na mtoto mmoja. Jamaa akamwambia nitakuoa, na huyu jamaa walai alikuwa ananikatianga, nikakataanga, akaoanga huyo beshte yangu kumuoa, akampiga wangapi? Wawili. Sasa unaona watoto wamekuwa watatu, mzigo imekuwa kubwa. Guess what? Wakasaka do, wakasaka do, jamaa akaenda Israel. Wakakuwa huyu bibi anamshikilia na maombi, anatumiwa ile kidogo juu mwanaume ana save, akikuja wafanye kitu kubwa, anatumia ngo tu kidogo, ama saa zingine anakosa kutumiwa, anaambiwa ati haziwezekani kutumwa. Akakufa na vibarua Kenya. Aya, ila time miaka 2 iliisha, mwanaume akamwambia nakuja Kenya, akamwambia enda utafute nyumba kubwa tu, nini, nyumba adabu. Huyo mwanaume beshte yangu aliambia huyo mwanaume alikuja akamuuliza, hii ndio mlitafuta? Eh, alikalia mkono ya kiti akamwachia sijui dhao ngapi, sijui zilikuwa 15,000 na akaenda. Msichana anapigwa simu the following day na watu, haya, bwana yako ako na bibi wawili, juu naona ameleta bibi hata anazindikishwa na katoto. Imagine huyo mwanaume aliacha bibi yake akatoka, walipatana na huyo mwanamke online, daktari. Venye huyu mwanamke alimuuliza, alimwambia siwezi oa mtu mwenye hana career, daktari ndiye ako sawa. Akamwacha akaenda Mombasa. Huyo daktari, huyo nasi sijui daktari alikuwa wa Mombasa na alikuwa na mtoto mwenye hakuwa wa huyu jamaa, alikuliwa zikaisha. Madamu akateseka na watoto watatu, akafua manguo huku mpaka na huku 87, akapata chance 2013 akaenda Saudi Arabia. Hata saa hii ako Saudi Arabia.
And she's doing fucking well. Ako sawa kabisa, amejenga kwao. Ilikuwa 2018 alikuwa ananiambia huyo mwanaume alikuwa anamwambia warudiane. Sasa nilikuwa namuuliza, mnarudiana mkiambiana nini? Honestly, mtu kaa huyo unamrudia, alikuongezea watoto, saizi uko na watatu na ulikuwa na kamoja, ulistruggle mkatafuta hizo pesa za aende, ukabaki huku ukifast, pray and fasting, unakonda ukimwombea juu ako country ya nje, anakuambia mashida tu, kurudi Kenya na pesa, anaenda kukula pesa Mombasa na nas. We wakati umeenda, we uko kazi za nyumba Warabuni, ametama akanaanza kuambia ati wewe ndio ulikuwanga bibi yake, ati huyo huyo wa Mombasa nikaa alimshikia kitu. That was very crazy. Mi nilimuadvise usimrudie, hata ukiona hivi we jua tu nilisema usirudiwe. Wakikuyu tumefikisha sifa international. So huyu chali huyu Mr. Y akaniambia, "Flozie, unajua tunapatananga tu hivi saizi, si date, una date?" Kamwambia hapana, si tu date tu tuoane. Akiwa like huyo chali saizi ni best yangu, but venye si uongea tuongea kama chizi. Ati, "Flozie, si tu date tu, kaa una mtu na sina mtu, si tu date tu tuoane." Kamwambia mimi saizi sitaki stress za mwanaume. Akaniambia, "We tuongea tu." Ilikuwa ile tulimeet by the way, but he's always good, but like hata hiyo time tulimeet by the way, aliambia tafuta tu mahali kubuyia food. Huyo mwanaume, I think ile date ya kwanza nilikula sana, ananionaga tu anaona huyu ndio huyu yule msichana wa njaa. Nakwambia, I'm sure huyo mwanaume ananiona ama anaona call yangu juu hata the last thing aliniambia 20 2019, "Flozie, inafaa tupange date moja kubwa sana nikupeleke KFC." Akiwalai huyo mwanaume ananitambulia tu tumbo. Walai huyo mwanaume ananitambulia tu tumbo. Huyo I think anajiambia kwa akili yake, Flozie nikiweza mpeleka mahali tukule vizuri, ah, ni hivyo bendera inateremka. The last time tuliongea 2019, I was not dating. So yeah, I've not been dating for eh. So akaniambia, "Flozie, tutapanga nikupeleke KFC nikutreat vizuri." KFC sasa. Lakini saa hizi we saizi level ya Wajaruo imepanda, ilipandishwa na Eric Omondi. The next place unaweza nipeleka labda Sankala. Unataka kunidate na wewe ni Mjaruo? Ai, mi Mjaruo hata nipeleka kwa kibanda apeleke huu? Hapana, tusha already nini imepelekwa, price tag imeenda juu. So the guy, I swear. But anyway, by the end of the day I got a best friend. Like kuna si a best friend. Women don't, you don't get like male best friend. Like I got a good friend actually. Juu hata ni yeye aliniintroduce na mwenye nilikuwa nafanyia kazi ya online, but he was Mr. Y became a friend. Mr. Y tungedate kwanza, alikuwa ananiambia, ananiangalia na hizo hizo macho amelegeza hivi, naona yes, yes sir. Lakini sasa alikuwa na ex girlfriend mwenda wazimu, ex girlfriend Mumeru atatupiga na mawe. Wewe imagine umetembea hivi kwa na venye Kahawa Wendani na ka Githurai hivyo, umetembea hivi na chali umeringa, unasikia tu kimawe kwa mgongo kuf, ama kwa kichwa puf. But ni nini ukuwa shida ya wasichana? Ukiachwa achika. Ukiachwa achika. Although hata mi nishaikuja, nishaitoka Kahawa West nikakuja Thiongo Vita. That's a story for another time. Ati KFC nitakula rent ya miezi 2. Ah, KFC si expensive.
Ni saa hizi tu. There were times we never used to cook, me and my son. We used to KFC. Tukuwa na 1500 tuna KFC vizuri sana. It is not expensive, by the way. You should try going to those places. But then I realized, wacha kuambia Ankabaka, I realized some of these big hotels, sometimes you think you're gonna spend a lot of money in them, but actually you don't spend. You don't. I remember the first time nilienda Big Square, I thought we were gonna spend a lot of money because tulienda as a group. Tulikuwa tunaenda bash, but hatukuspend sana. Kuna hizi vitu zinaitangwa platter. Sorry. Platter unaletewa platter, okay, ilikuwanga 15, saizi imepanda ni 18, but unaletewa chicken, unaletewa some pork lips, unaletewa lamb kama unataka ama fish, alafu unaitisha ka salad. Kuna option ya salad, platter inakuja hivyo na salad na chipo, na unaweza ongeza onion leeks hivyo, unalipa 18. Unaweza peleka dem yako ama unaweza nipeleka kama beshte yako, unaweza nipeleka kama beshte yako huko tukule hivyo, lakini ukuwe na 30 36 ukule platter yako na mimi nikule platter yangu. Hatutakula the same. Yeah, honestly speaking inakuanga hivyo. So that's what happened. Ankabanga, tuambie, ushai date dem online ama ushai date wrong number? Ushaipigia msee wrong number alafu ukamwambia mdate, ukamwambia "Hii sauti yako imeni murder, naweza taka hiyo sauti niamkange naisikia asubuhi. Ah, hiyo sauti inanipea goosebumps. Hiyo sauti inafanya nisikie kukaa, I mean kukuja. Uko wapi?" Akabanga, usipotee utuambie. Eh? Tuambie tu ukweli kama ushaikufia dem wrong number. Lakini siku hizi things are better. Unaenda una save tu namba, unaenda unaangalia profile picture, unaona mtu anakaa aje, unajiamulia kama utamdate ama tu utamwacha tu. That's the best thing about nowadays. But kitambo we, but experience makes the best teacher. Experience is the best teacher actually. Lakini nakulanga bedhe akabaka, umeongea ukweli hapo na hapo, ni ukweli, hauna honima. Mi ukula, mi ukula, kukula nayo ni lazima kama ibada, eh? Kukula ni lazima kama ibada. But things are funny cause nakumbuka hizo day ilikuwa nabambika kuchat na huyo jamaa. Oh my God, nilikuwa nagojea tu, alafu huku nataka saa 6 ifike, nini zisi expire, text zisi expire. Hakuna kitu ilikuwa inaudhi msee kama text ku expire guy. Ati text zime expire. Unasikia msee akisema nilikuwa na text za 10 bob zime expire.
Hey, mtu alikuwa naumwa. Hiyo kitu ilikuwa naumwa. So guys, you mean mmekaa hapa nikawaambia experience yangu na mniambii? Mbona hamtaki nicheke? Mbona hamtaki niwacheke? 'Cause hata mimi nataka kuwacheka. Somebody say something. Skylar, ushaikatia mtu online? Ama bado, you know, Skylar is still a young man. Bado anapursue shule. But hata ile shule, especially like if you went to a mixed school, although sidhani ulienda mixed school boarding, ama mlikuwa na sister school yenyu. Hakuna watu ulikuwa una textingi shule. Hakuna watu sister ulikuwa mkienda funky unachukua tu namba, lakini si ati unachukua direct, beshte yako anakuomba mna share. Alafu sasa mnaanza kutext muone nani ataingia box. Because nowadays people have phones. Si kaa kitambo. So guys, we're gonna end this live in the next 20 minutes. We're gonna go 1 hour, 30 minutes. English. Okay, sir. We're gonna speak English. So have you ever dated someone? Like, have you ever found yourself in a situation where you're dating online? Maybe you're dating online or somebody made a long, long number. I don't know how whether it's correct English. Somebody made a long number call and then you answer, you hear the lady has a sweet voice, then like the voice that is giving you goosebumps, and then you like, your voice is so sweet. Can we keep chatting? You know? And then you started dating out of that. That's what we're talking about. Have you ever found yourself in such a situation? And kindly like this live. When you get here, first thing, like the live at English Mofo. Yeah. Or have you ever crushed on someone? Or just giving my experience so many years back when I made a long number. I made a call, but one digit was incorrect. So the person who received the call was a guy. And it so happened I was calling a relative, a male relative. So when we started talking, we were talking in Swahili. So the guy could answer all the questions. And we talked for quite some time. Then I asked a question in my mother tongue, Kikuyu. So when I asked that guy a question in Kikuyu, he could not answer back because he's not Kikuyu. And then he told me, like, it was a wrong number call, but your voice was so good. So I decided to go along with you so that I can, you know, so that I can keep listening to it. And I was like, oh my God. And that's how, like, but I was mad at first. I ended the call. Then 30 minutes later, he called back. He apologized. And that's how, like, I got my first Valentine blind date. And I went there with Rosie. You know Rosie.
I went there with Rosie and we became friends later because he had a crazy girlfriend. He didn't want to admit that he didn't want to admit that he didn't want to admit that he did not want to admit that he already had a girl. It's like he wanted to have multiple girls. So the only way he could still have me and have his girlfriend was by telling me that he has a crazy ex-girlfriend, the one that will beat me with stones. Yes. And that is a lot of English and my voice is not okay. Nilikuwa na mazoea ya kubuyia madem credo wakianza kulia credo imeisha, nataka kwenda doze aki, lakini saa hii hata na dawa. So I used to buy them credit when they say that they wanna sleep. Where I never met somebody like you. I wish I met somebody like you who could spoil me with credit. In those days I used to struggle. I would struggle. Guy, akabanka. Guy, unakopa mpaka una I never used to have Bonga points. 'Cause nilikuwa naziredeem ndio niongereshe mwanaume ako na ndevu. Sadau. I need some whips. Ama maslippers, nitandikwe maslippers. Ama mishipi kadhaa. You struggling to have airtime to talk to a man. Anyway, you are a keeper. Uncle Banka, you are a good guy. If you used to buy credit for those girls, you are a good guy. But do you know how many people those girls were talking to? You don't? Anyway, at least you are financing them to talk to you and to talk to with their other boyfriends. That's the thing. But I just wonder sometimes, Uncle Banka, how do people manage, like you can have more than one girlfriend or you can have one more than one boyfriend? Me, I'll confuse even their names. I'll even confuse their names. Andre, are you with us or you left? Huh? Huyu amefanya niongee kizungu. Juu ya kukutana hapa Mofo. He's one of my fans. Na haniambii kaa ana date online. I don't know whether he's dating online. I think Uncle Banka ulimuona huko TikTok. Yeah. And let me ask you something, Uncle Banka. So what happens if one of these ladies get to know that you as their boyfriend, you have more than one? Do they fight? How do you solve those cases? Ushaishikwa? Alafu guy, online dating, a very interesting topic actually. Maybe we should tackle it the next time we coming live. Is this topic of whereby like Indians, when you decide to date an Indian online guy, like somebody calls you baby in the morning, in the evening, you have all manner of anacondas in your phone. That thing is so crazy. I don't want to see any anaconda. At least try to impress me. Try to make me start wondering what is it that You are calling. But don't baby me in the morning and in the evening you are scaring me with anaconda. Some of you, your anacondas are not good looking. They give us nightmares. Yes, nightmare. Some of those anacondas are not impressing. Me actually, like, I block you, like, because for me, especially my phone, my child can use my phone. So please. And some people, they don't even know you. The moment they get to get your number, especially if you go to this, like, I used to be a streamer on Tagged. So sometimes you find yourself giving out your numbers. Or maybe if not even your number, like when you befriend someone, you think that this is a grown ass person. Sitablokiwa. It's someone who's behind is grown up, eh? Who has a grown up behind. And then just like say hi, hi. The next thing you're getting in your inbox, it's a lot of anaconda pictures. Mpaka you like, the heck? And I'm the only one who experienced this. Do men experience this? Akabaka, have you ever met someone online alafu akakusurprise na to nudes? To nudity. Akaona your eyes need to be blessed. Me, I don't like it. I don't. We keep it GE with me. Yes, I'm a mother. We keep it GE. Okay, Akabaka is saying, I wonder too, it's already tiresome keeping up with one. You cannot say that. Kushinda mkitafutana kila dakika. I miss you too. Digivia. I see you when I see you. You have not dated me, Akabaka. Thank God you have not dated me. Because me, I'll call you. And I thank God nowadays there is video call. I'll call you. We will talk. I'll ask you, have you not missed me? Why are you not missing me? Is this so difficult to miss me? Why don't you start missing me now? When are we meeting? Send me some kisses. Baby, kiss me. Akabaka. Hey. And you say, anyway, if for you, somebody saying, I miss you too, I all the time is like tough for you to maintain that, then try. Anyway, thank God you have not dated me. You have not dated me. Because if you have dated me, you'll be like, I thank God this one saying like, miss you too. Hey, me, I'll even wake up, baby, when was the last time you dreamt with me? Or baby, did you dream tonight? You'll be like, yes. Was I in that dream? You better put me in that dream. How can you dream a dream without me? Hey! You have to dream a dream and put me in that dream, Oga. Hey, if you love me, you have to dream with me. Now for you, Ankabanka, somebody saying, I miss you too, and when am I seeing you is a problem. You have not met this headache. You have not met this headache. You'll be like, thank you, Jesus. But it's a cute headache anyway. By the end of the day, it's a headache worth being a headache, you know? It's a headache worth being a headache.
That's what you should know. Ati, if you want to bring the second one, you have to give the first one a memo if you want to live long and healthy. But the way I'm seeing people are now going back to the life of our forefathers. Women are now accepting like to be two. Imagine. Mimi si, I'm not going to share the bujuru. Hiyo nayo hapana. Imagine. Me honestly, me as I am, Ankabaka, if you give me that memo, you stay with it. Don't even dream of giving me the memo, because I am not for the memo. Why are you bringing another one? Am I not loving you the way you want to be loved? Am I not loving you perpendicularly? And am I not loving you perpetually? Am I not loving you the way you want to be loved? If you feel I'm not loving you the right way, sit me down, tell me to love you the right way. But we are not bringing another one in this relationship. Why? I'll tell you. I'm trying to translate it in English ama Kiswahili. They say atumia erĩ nĩ ta tũnyũngũ tuorogi. So something like that. Like two women are like two pots of witchcraft. I'm not the one who said. Do you think you're strong enough to handle that? I'm not the one who said that. It is the Proverbs or whatever they are. Yeah. So Ankabaka, Ankabaka, you're still far behind.
Sasa nimekunywa energy drink.
Kwa nini?
Siwezi lala.
Enda uweke vidole utapike.
Ati? Ati?
Yes.
Saikai.
So I just end the call. And jioni we must address that first thing first before kissing and hugs. Are you sure? So you come in the evening in our house to make us discuss the fact that you are going to bring another woman. Hey, wonder shall never end. And then by the end of it, you want me to kiss you and hug you. Where did you hear that? Which dictionary of women did you read? Because if you read that from a women dictionary, you read it upside down. Yes, I said what I said. You read it upside down. Ati, you come to tell me that you are bringing another woman and then you want me to accept it? I've asked you. Or is it that you feel like I don't know enough style? Tununue nini kitabu manual. Unaniambia leo hii month nataka, next month nataka, by next month you should be knowing this style. So start practicing it. I will practice. I rather break my back. Yeah, I rather break my back. You don't know the things women are willing to do.
To remain the only ones in their husband's life or in their men's life. And you are here telling me sijui ati I don't know what. Women, do you know a lot? Hey, women do stuff. Women do a lot of stuff to make sure that they remain the only ones. And you are here telling me that you will come and talk to me and then we kiss and hug. You will not even know how like I'll smell you and get the smell of that other woman and I'll get to know her. What? You're not serious. At if you're nagging me, then I'll need a second one to cheer me up, massage one to chill me out. You have a problem. I am not the problem now, you are the problem. Sometimes we're not nagging you. We just want your attention. We just want to do what happens in movies. But you people, you don't get it. If your woman is nagging, that means there is something she wants, but you're not giving. That means there's somewhere you are failing, and you should not be a failure. Talk to her nicely. But anyway, there are women who nag. There are women who nag like nobody's business. Like there is no tomorrow. But maybe they nag. There's a reason why people nag. Maybe you've changed. You don't do the things you used to do. You don't even say I love you too. You even forget the anniversary. Hapo nimewaibia wimbo. I don't know. Sauti yangu ni mbaya. You don't do the things we used to do. You don't even say I love you too. And lately, I've been feeling unappreciated. You make them feel unappreciated. So they try to show you and they end up looking like they're nagging. Mi kwanza, let me say this. Something I've learned about life and about dating. If I cannot tell you everything or I cannot tell you anything, I don't see why I should date you. A relationship is whereby no matter what happened, I don't feel the fear of opening up to you. I can tell you anything, anytime. The serious of the serious of things. Yeah. Ile kitu silly kabisa, ile kitu stupid kabisa. Like, I feel that with this person, we can have a conversation. We can talk anything. You know what I'm saying, Anka Banka? But mi kama mwanamke, if I find myself in a relationship where I cannot tell you something silly, especially me napenda ujinga sana. That's why people say I'm never serious. If I cannot like be open with you, if you that person that I cannot share anything with you, then I don't see why me and you can say we're dating or we can call ourselves a thing. Because for me there, thank you. At least you're getting it. At least you're getting it. Most of them, most of them, most of them actually. But me, I'll rather walk away. Me, I'll rather walk away. I rather walk away. Me, I'll walk the walk. Me, I'm not going to fight for you. If I was a woman enough, you could not go to another woman. You could not leave me and go looking for pressure out there when I'm there in your life. I don't want to be in a relationship where I'm insecure, where I'm comparing myself with the next woman. Wacha nikuambie, me, I know I'm nyashless, but Even with my nyashlessness, I still know I am hot. But if you try to make me feel insecure about how I look, about like I don't have no nyash, my friend, I'm walking out. I don't want to be in a relationship where I'll start having to question myself about my looks. And I'll start wondering, like, who is the person? Who is the person? Like, how does his colleagues look like? How does that client he's going to meet look like? No, I don't want that. Honestly, I don't want that. If it's not working, it's not working. And that is it. I don't want to feel like I have to do to go that, like to go to do more to feel accepted. I've done that, honestly. I've done that. And you end up regretting. I took one of my incisors tooth. I used to have a teeth here. I took it off because I thought the father of my kid left me because I had it. And today I regret, I'll be honest. If there's something I regret, ni hiyo meno nilitoa. Yeah, ilikuwa na meno kai. Ilikuwa side ingine, on my right side. Nikaitoa. I remember the nurse talking to me about it. But I was this person who had low self-esteem, who was looking at herself and seeing mistakes. I was looking at my body and I was looking for reasons why he had to leave me because of my looks. And that actually damaged me. But at least I was able to overcome it and be the queen I am right now. So if you're not going to love me the way I am, whether we meet online or wherever we meet, don't even try to question how I look. That is none of your damn business. If you question how I look, if you compare me with another woman, kwanza one of the red flags is, if this is for both genders, if you're dating a woman and then you meet her, she's like, that guy looks like he has a firm chest. It's like he goes to the gym. Those are red flags. Okay, she's with you, but 99% she would rather be that guy with the firm chest. The same thing, if you are a lady and you are walking with a guy and then he be talking like, damn, I wish you had a big asset, you just, yeah, she was big as this. Your asset was like this lady. That's a big red flag. That relationship is not going anywhere. So that's true. Kama huwezi kuwa open and vulnerable, then you basically wasting their time and yours too. Me, for like, if you say like we have this thing going on, I can't open, like I can't find myself opening up to you. You know the one. Because me, I know if I'm dating you and I feel you, I let you see me when I'm strong, when I'm happy, when I'm sad, when I'm vulnerable, when I'm ugly. That's another thing people fail to understand. Don't ever say that this guy is so good, we have never fought. This guy is so good, he's never ugly. And this lady anakuwa mzuri, she never gets mad. Don't be carried away by that. Ati I'm dating this guy, I've never seen her mad. Aki, she's nice. Nice my head.
If a woman cannot let you see when she's like, if anybody you're dating, whether a woman or a man, cannot let you see all his sides, the happy, the serious, the angry, the childish, like the guy is just there or the lady is just there. My friend, that person, uh-uh. And he's saying that I see a future where au ndio unapatanga I wanted to give you the middle thumb, but kaona acha tu ninyamaze, nitaletewa mashida. Hapana, actually one thing let me tell you. Sometimes when you questioning your looks, maybe even the things you are pointing out, hata hakuwahi shughulika cause alinipata nikuwa hivyo, hata nikikatia mara ya kwanza, they never bothered him. But now you have low self esteem. Juu wacha nikwambie, the moment umemeet msee na akaanza kukukatia, si ati hakuwa wewe akabaka. Do you date women blindly? Like if we meet, when we meet, you look at that person, how they look. You want to see how they smile. Like you even say something funny to see them smile. You look them up and down. You'd even pretend you tucking your shirt so that you can look at them from behind. You see whether they are nyashlessness or they have nyash. You know, you do all those things. So you see the people like, so you know they have all these things. But when somebody has is suffering from low self-esteem, they now start looking at mistakes on themselves because they think maybe I was not good, looking good enough. Sorry. They think that they were not good enough. That's why it happened like that. Hapana, I was good, but I was insecure. Started doubting myself. And I'm never gonna do that again. I even did something. I knew that if I do this thing, it will affect me health wise. But I went ahead and did that. I know my skin is very sensitive, but because sometimes I get some allergy, and then when the allergy is treated, it leaves some black spot. Those days, I even thought that these black spots are the reason he left me. So I went and bought some bleaching cream. I applied them on myself. The repercussions was crazy because I had to go to the hospital, and I went to hospitals. The second one, we spent a lot of money on my skin. So when you doubting yourself and you having low self-esteem, you can even damage yourself. And the second time now after this time, because I'm the one, the cause of this allergic reaction was external, not internal. It took a lot of years to now to heal and to put it under control. It was not that easy for me. So I know I'm never gonna do that again because I harmed myself. Yeah, people act stupid when dating until shit start getting real. Remember the bad times count as much as the fun time. Yeah, if there's one thing I know about like the father of my child, actually, if today you let's say for instance today, because it's gonna happen, I'll be famous and everything, and then somebody try to attack like the father of my son online. You think I want that man back? Because I'll defend his honor. Honestly, I'll do that.
Not because I want him back, but because my youth, a lot of my strength as a youth was spent on him. We had our good time and our bad time. And I always say that I never point out my fingers and say he fucked up my life. No, we both fucked up. So that's what I always say. And with all those stories, we get to meet here tomorrow. I said the live will be always be 1 hour 30 minutes. Our lives are 2 hours. They vary. My throat is not healed yet. So we meet tomorrow. Tomorrow is Hustle Tuesday. And for Hustle Tuesday, there's a probability we're going to have a guest tomorrow. There's someone, an upcoming artist. We having talks. So I make sure tomorrow morning we talk, we arrange everything, and we're gonna like have a guest here. So it will not be just me on the screen. Actually, with StreamYard, I can host up to 6 people. So if you know somebody who is an upcoming artist who want to come here, have a platform, they can like DM me on my IG, Flozie Firebaibe. Yeah, they can DM me on my IG, Flozie Firebaibe. They DM me. And when you DM me, don't come there and say hi. Just go direct to the point. Tell me what you want. And make sure you have StreamYard for me to invite you, to guest you. Make sure you have StreamYard. It's free. I'm using the free site, which can hold up to 6 people, 6 guests. Yeah. And on Wednesday, we're going to have the Utalii Wednesday, whereby now we can still have also that one, we'll be having guests, and then people will be, and make sure you have StreamYard. When we're having guests, if you've traveled, you just come, be our guest, tell us where you have gone to, like the number of countries, because a lot of people have gone to many countries, their experiences in any country, so that at least people can have a know-how. If maybe somebody want to go to a country, they'll be able to choose the country they want to go based on the experience of other people. Yeah. And then on Thursday, we still have the Heritage Thursday. So make sure when you come on Thursday, you want to share some things about you, like the past, like the things you remember, how you enjoyed them, how you wish they still happening. Yeah, you can come there, be our guest. You're going to have a good time. And then Friday, we still have Kisandurano Friday. Hey, I think we're going to change that title, but we're going to keep it. Yeah. So Friday, it's all about gossip of the week, who did what. You can also guess there, and then we can have a conversation whether you support, like Vera Sidika saying now she's nyashless and she still had her nyash on. You know, how did you take that? How did you take her using crowd chasing, using her figure, which most of us follow her because of it. And then she dropped a song. But then if you've not watched it, I've watched it. It's a good song. Yeah. So Friday, it's gonna be all about that. And then Saturday, it's gonna be the weekend vibe. You wanna like go live with us. You can request there. And then we're gonna do the vibe on weekends, manze. And you know, vibes the weekend ikuwa poa. And then another thing, we're gonna like look about the hour of streaming. We're getting serious on YouTube. We're getting serious on YouTube. Yeah, we're getting serious on YouTube. So if like most of the fans like point out that the hour streaming from 11 to 12:30, it's a bit not convenient. If majority of people, we can say we start from 10:30, we can start from 10:30 and be ending the streams by 12, so that people can rest and then wake up tomorrow to go to work. Yeah, we want something that will be welcoming to everybody. So up to now, guys, thank you so much. I've been your host, Flozie Firebaibe. I've enjoyed this live. I hope you all have enjoyed the live. But before I go, let me read this last comment. Looks are disease. Oh my God, my ancestors, let me prosper. Looks are deceiving though. I like someone based on their vibes. I get used to looks easily. Yeah. Vibe.
Positive vibes only. Yeah, people will deceive you with their looks. Maze. A lot of people, like, you never know. So guys, yeah, looks are deceiving. We'll talk deceiving, not deceiving. Looks are deceiving. We're gonna like next Monday when we're still talking about online dating. We have not tackled that matter yet. We're gonna come back next week Monday and talk about it. So, guys, thank you so much. We're ending this live. Make sure you sleep well. God bless you. Sleep peacefully. Yeah. And always make sure to keep it Flozie Firebaibe. And also share the live, manze. Share the live. Let your friends know. Share the live, bro. Share the live. Share the live. Share this video after this. Make sure you share it on your groups and everything. Let people watch. When they watch, they still want to come and listen the next one. Let's feel this stream. At least ifikishage 100. Yeah, tunaangalia hivi tunaona tuko na 100 viewers. It will be nice. But I appreciate the love, manze. I appreciate having you, Uncle Bankas, Kaira, Andre Wells. I appreciate. And the rest who did not say anything. Hey, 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 hey. Yeshua, my friend Yeshua, anaitwa Yeshua what? Faithful to Yeshua was, yeah. I give shout out to anyone who comment there, because you can't give shout out to somebody who did not comment, because you don't know who they were. So when you come here, just say a shout out, and then we will just say hi. We'll give you a shout out. Thank you so much. I appreciate. Love you so much. Bye. Good night. God bless you. Thank you for always supporting me. Thank you for always staying with me. I'm your girl, Flozie Firebaibe. Hope you have been entertained. Bye. Can I comment? Ooh.